Haleluya, watu wa Mungu, natazama na kujia kwa wakati mwingine tena bila ya kupoteza muda. Kuna uvumi wa unaosikika kwa waimbaji mbalimbali, uvumi wanaozushiwa kwamba wamefariki, wamepata ajali, wana hali mbaya. Ni uvumi ambao nasema kama mtu wa Mungu ya kwamba huo uvumi ni wa uongo, sio ukweli. Ni wa uongo kabisa, kwa sababu kwanza sio jambo la mchezo mchezo, yani sio jambo ambalo linatakiwa likaliwe kimya, kwa sababu ya si jambo jema kabisa kuzushiwa kifo. Jamani, kweli kabisa, kweli kabisa, mtu na akili zake timamu, anakaa mitandaoni kwanza kuzushia watu kifo, kwanza kuzushia watu wampata ajali, kwanza kuzushia watu wana hali mbaya, hususani kwa watu wa Mungu na watu wote. Kwa asili tumeumbwa na utu, kwa asili tumeumbwa na huruma, na moyo wenye huruma na ubinadamu. Kweli kabisa, kwanza kuzushia kifo, kweli jamani, kifo, kifo. Haya, anazushiwa Martha Mwaipaja kwamba amefariki, kwamba amekufa, ana hali mbaya. Anakuja anazushiwa Goodluck Gozbert kwamba amefariki. Sio jambo zuri hata kidogo. Anakuja anazushiwa Bahati Bukuku, anazushiwa Christina Shusho, anazushiwa Bony Mwaitege, anazushiwa Zablon Singazi, anazushiwa Jennifer Mgendi, anazushiwa Rose Muhando, anazushiwa Christopher Mwahangila, anazushiwa Ambwene Mwasongwe na waimbaji wengine kadha wa kadha na watu wengine wote kiujumla, kadha wa kadha, wanazushiwa kifo, wanazushiwa wana hali mbaya, wanazushiwa yamewakuta mabaya, wamepata ajali. Sio jambo zuri kabisa hata kidogo, sio jambo zuri kabisa hata kidogo. Tujue kabisa kwamba unavyomzushia mwenzio kifo na unajua kabisa hali ya kwamba ni mzima, jua kabisa apandacho mtu atavuna. Imeandikwa hivyo, apandacho mtu atavuna. Ukipanda mahindi usitegemee kuvuna maharagwe. Ukipanda maharagwe tegemea kuvuna maharagwe. Malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa. Malipo ni hapa hapa. Sijajisikia vizuri kabisa, imeniuma kabisa mimi kama mtu wa Mungu kuona watu kama hao wanazushiwa kifo, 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 hali mbaya. Hapana, imeniuma sana. Ndio maana nimeona niongee haya kwa uchungu mkubwa ya kwamba sio jambo jema kabisa, sio jambo jema kabisa. Na wewe ufanye hivyo, jua ya kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa duniani. Yote kuvuna, utavuna hapa hapa duniani. Hakuna utakachokipanda usichovuna. Kila aliyepanda lazima avune. Sio jambo jema hata kidogo kuzushiana kifo, kuzushiana hali mbaya, kuzushiana mauti, kuzushiana. Ni kweli kuna wengine wanaweza wakazushiwa na wasiongee, wakakaa kimya. Ni kweli sisi kama watu, sisi kama binadamu tumeumbwa na asili kwa mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa asili ya Mungu, tumeumbwa na utu, tumeumbwa na ubinadamu. Mimi siwezi nikafurahia, siwezi nikajisikia vizuri kuona mtu ninayemuona siku zote kazushiwa kifo. Na ni mambo ambayo yanakwenda kwa spidi sana, yanakwenda kwa spidi, sio mchezo, yanakwenda kwa spidi, sio mchezo. Kuna watu kweli kabisa wasiojua maskini ya Mungu, wasiojua, wanajua kweli kabisa watu hawa tumewapoteza. Mtu huyu kama Martha Mwaipaja, kama Goodluck Gozbert, kama Bahati Bukuku, kama Christina Shusho, kama Bony Mwaitege, kama Zablon Singers, Jennifer Mgendi, Rose Muhando, Christopher Mwahangila, Ambwene.
Kweli kabisa watu wanainuka na kusimama na kuanza kutoa pole na kuanza kulia na namna nyingi mbalimbali zinazotokea na kuendelea. Nasema sio jambo jema kabisa, sio jambo jema kabisa. Mimi nakwambia unezusha, malipo ni hapa hapa duniani, malipo yapo hapa hapa. Hakuna utakachopanda usichovuna, hakuna utakachopanda usichovuna. Kila ulichopanda lazima uvune, uvune. Sio jambo jema hata kidogo. Ni kweli kabisa, watu hawa wa Mungu kabisa, kuna wengine hawajui kwamba wanazushiwa, kuna wengine ni kweli wanajua, wanashindwa namna ya kujitetea. Ni kweli kuna wengine kabisa nimeona walau kainuka Goodluck Gozbert kaongea kwamba pana, sio kweli, sio sahihi. Kuna watu ambao niliwasiliana nao muda mrefu wanakuja kunitafuta kwamba tumesikia haya 1 2 3. Sema sio jambo zuri, sio jambo zuri hata kidogo, na usije ukasubutu, usije ukajaribu kufanya kitu kama hichi, kuzushia, kuzusha kifo. Na kwa bahati njema, kwa bahati nzuri kabisa, kuna watu wanainuka na kucomment, toa comments kwamba hapana, hapana, sio Jafa, hapana, mzima huyu mzima, hapana, mzima huyu mzima, halijamkuta hili, yupo hivi mzima kabisa, kaachia na wimbo masaa kadhaa yaliyopita. Kweli kabisa kuna watu wanao comments wanaongea ya kwamba pana, anayefanya hivi litamkuta hili, atamkuta mabaya, anajitakia mabaya. Yani automatic unaweza ukasema una laana. Yani inaweza kafikia wakati unaweza ukasema nina laana, kumbe ni mambo mabaya uliosababishia watu wengine. Na wakati fulani unasema nina mabaya, mabaya yananikuta, nina mikosi. Hapana, wakati fulani ni malipo ya wengi uliowahi kuwaumiza, wengi uliowahi kuwaumiza, uliowaumiza. Ndio maana wakati fulani anaweza akawa anakutokea na kukuta hayo. Wakati fulani usianze tu kuinuka na kusimama, hapana, umeniloga, hapana, hapana, nina mikosi, hapana, ukoo wetu upo hivi, hapana, kwa sababu naishi huku, kwa sababu hatuna hela, hatuna nini. Hapana, wakati fulani imeshaandikwa kabisa, malipo ni hapa hapa duniani. Apandacho mtu lazima avune, atavuna. Apandacho mtu atavuna, atavuna. Apandacho mtu atavuna, sio atakuja kuvuna. Atavuna hapa hapa kwenye maisha haya duniani, sio baada, haya haya duniani. Na kuonya mimi kama mtu wa Mungu kwamba unayefanya hivyo, acha kabisa, acha kabisa, acha, acha, kwa sababu unachojitakia ni mabaya, unachojitakia ni mabaya kabisa. Yanaweza ni kweli kabisa, yanaweza sikukute wewe ama yakachelewa kukukuta, lakini lazima andiko litimie, litimie. Lazima hii Biblia lazima itimie, yaliyoandikwa humu lazima yatimie. Kweli kabisa. Unaweza ukasema hamna, mimi hamna, hawezi. Yanaweza sikukute wewe, lakini yakatimia kwa familia zako, kwa wazazi wako, kwa ndugu zako, kwenye kizazi chako cha ukoo wako wewe, yanaweza yakatimia hayo. Kwambia mimi kama mtu wa Mungu naonya haya, naonya haya, usije ukasubutu, usije ukajisubutu. Ni kujitakia laana, ni kuitaka laana mwenyewe, ni kujitakia laana na mikosi. Wala usije ukasema nimerogwa, usije ukasema ni kwa sababu labda ukoo wetu, ni kwa sababu labda sisi hatupo hivyo. Hapana, wakati fulani ni wewe kujitakia laana wewe mwenyewe.
Naonya mimi kama mtu wa Mungu, naonya usisubutu. Imeniuma sana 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 sana, nimejikuta kusikitika wakati fulani nilivyoona tu. Ni kweli ni mitandao, ni kweli kabisa ni mitandao, ni kweli kabisa. Wakati fulani sio kuziamini, sio kuamini matukio yani moja kwa moja kwamba ni kweli. Wakati fulani kwenye hizi accounts ambazo hazieleweki eleweki, wakati fulani ni kuna mambo yanaweza akawa yanaongelewa mabaya, ukasema nikae kimya, nikae kimya, nisijibu, nikae kimya. Wakati fulani jambo baya huwa lina spidi sana ya kuvuma sana, na kitendo cha kukaa kimya inaweza ikaonyesha kuna kaukweli fulani kapo ndani yake. Kukaa kimya, kutokuongea kwamba lile jambo sio kweli, nimezushiwa tu mimi, niko salama salimini kabisa, ni mzima wa afya kabisa, sijapatwa na ajali, sijapata hali mbaya yoyote, sijafa mimi jamani, niko mzima kabisa na afya kabisa. Wakati fulani kuto kuongea, wakati fulani heri kuongea, kufafanua zaidi ya kwamba hayo sio, hayo ni hivi, mimi niko mzima kabisa. Wakati fulani kukaa kimya kunaweza kukawa kunazua mengi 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 zaidi ya hapo. Kwa hiyo nimejikuta kuongea, nitaongea zaidi na zaidi na zaidi, nitaongea zaidi. Kwa hiyo kwa sasa naomba niishie hapa. Neema Kristo Yesu iwe pamoja na nyote. Asanteni kwa kunisikiliza. Ijulikane ya kwamba sio kila linaloongelewa, linalosemwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye media ni ya kweli. Kuna mengine yana push, yanasukwa, mengine yanatengenezwa. Kwa hiyo kaa makini, kuwa makini sana. Neema Kristo Yesu pamoja nanyi nyote.